Kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zimenifikia nazifikisha kuja kwako ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Huu ni mwendelezo wa yale ambayo yameendelea kuweza kujitokeza au yale ambayo yameendelea kuweza kufanyika kwa ujumla. Karibu sana, na kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kwamba kabla timu hiyo haijacheza mchezo wote, kwa maana ya kabla ligi haijarejea kuweza kuendelea kutimua vumbi, taarifa imeeleza kwamba lazima kocha mkuu ambaye ni raia wa kigeni awe tayari ameshakwisha kuweza kujiunga na timu hiyo kambini, lakini ataanza kukinoa kikosi hicho baada ya msimu huu kuweza kumalizika, ila lazima awe tayari ameshakwisha kuweza kuwasili kambini, na inawezekana labda kuanza kuona namna gani ambavyo timu inacheza ili akiingia na watakapoanza kazi rasmi basi isiwe ngumu au kusiwe kuna ugumu wowote. Sasa wengi wanasubiria kuweza kuona kwamba ni nani huyu ambaye anajiunga na Yanga. Sijali, kazi yangu ni hiyo, kuweza kuhakikisha na kufahamisha kwamba ni nani na taarifa ninazo hapa, na kukumbusha tu kwamba bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wa Tanzania kwa ujumla tunaendelea kuweza kuomboleza hadi siku 21 zitakapokuwa zimeweza kuweza kumalizika au zitakapokuwa zimeweza kuweza kutimia. Yapo mengi ambayo aliyafanya kwenye sekta ya michezo kwa ujumla. Kwa hiyo wana michezo tumeguswa kwa namna yake pia, na tutaendelea kuweza kuyaenzi yale ambayo alikuwa akiyasisitiza na aliyokuwa akiyazungumza. Hasa alikuwa akipendelea kugusia sana kwenye swala la timu yetu ya taifa, naizungumzia Taifa Stars. Kwa hiyo yale aliyoyasisitiza ni muhimu sana kuendelea kuweza kufanyiwa kazi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Sasa taarifa njema ndizo nazo kutokea pale Jangwani ni kuhusiana na kocha mpya, kocha raia kutokea nje ya mipaka ya Tanzania ambaye anatakiwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kabla ya timu hiyo haijakanyaga uwanjani kwenye mechi yoyote ile ya kimashindano, lazima kocha mkuu ambaye ni raia kutokea nje ya Tanzania awe kambini pale Kigamboni kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi hicho. Ingawa bado wameendelea kuweza kuficha ficha, lakini tumepenyezewa taarifa kwamba Yanga wamemalizana na kocha Mfaransa Sebastien Migne baada ya kushindwa ama baada ya kushindwa na Hubert Velud ambaye awali alikuwa chaguo la kwanza, lakini mambo yakaonekana kwamba kidogo yamekwenda tofauti. Inawezekana labda masharti yalikuwa ni magumu au kulikuwa kuna vipingamizi vya hapa na pale, inawezekana ikawa ni hivyo, lakini tayari kwamba Yanga wameamua kuachana na Veld kwa vile hata alitaka mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 50, ambapo mambo mengine ambayo yako juu ya budget na uhalisia wa uchumi wa klabu hiyo ya wananchi kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu ambayo wameamua kuachana na Hubert Velud ambaye alikuwa awali ni chaguo la kwanza kabisa. Mshauri mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Senzo Mazingisa ameeleza kwamba mambo manne yaliyozaa uamuzi huo wa kumleta kocha nchini kwa haraka. Senzo anasema kwamba ni sababu ya kwanza inayowafanya kufikiria upya uamuzi huo kutaka kocha mpya aanze msimu ujao ni kwamba wamegundua bado wana nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi, lakini pia hata kombe la FA, na kocha atawaletea mzuka mpya atakapokuwa amefika mapema. Hata hivyo, Senzo amesema kwamba nafasi ya kocha wao Juma Mwambusi itabaki pale pale kuhakikisha anamsaidia kocha atakayekuja kutokana na mzawa huyo kuijua vyema timu hiyo, akianza nayo mwanzo wa msimu itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa alinukuliwa Bwana Senzo Mbatha Mazingisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na anasema kwamba Tumeona ni lazima tupate kocha mpya haraka na mchakato ulikuwa unaendelea na sasa tupo katika hatua ya mwisho kabisa. Tunataka kuhakikisha kabla ya timu haijarejea uwanjani tuwe tayari, ameshakuja. Ni kauli ambayo ameitoa Senzo. Anasema tunaona kuna nafasi kubwa tu ya kuwa bingwa msimu huu bila kujali tulivyoteleza hapa kati. Huu ni upepo tu na umepita. Hatua muhimu ni kuweza kuinuka na kuendelea na safari kwa umakini. Kwa hiyo anachoamini Senzo kwamba ujio wa kocha mpya mapema katika kikosi hicho kuna kitu anaweza kuweza kukiongeza, licha ya kwamba ataanza kibarua rasmi baada ya msimu kuweza kumalizika, na kipindi hiki Juma Mwambusi ndiye ambaye anakinoa kikosi hicho. Kwa hiyo wamefanya hivyo au uamuzi huo umekuja kwa jinsi ambavyo wao wamefikiria na kuliona kwamba hilo litakuwa ni jambo la msingi sana. Anasema hivi, sio hatumwamini Mwambusi, tunaheshimu kazi kubwa anayoifanya sasa na hata kabla ya kocha Mwambusi, lakini tunataka kumwongezea mtu ambaye atasaidiana naye kuweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo huenda hapa Mwambusi akawa ni kocha msaidizi baadaye, baada ya kocha mpya atakayekuwa amekuja. Anaendelea kusema Senzo, hata kocha anayekuja tunataka afanye kazi na Mwambusi ili aweze kumsaidia kujua historia ya kikosi na hata aina ya ligi ya hapa. Hataweza kufanikiwa bila ya kuwa na msaada wa aina ya Mwambusi. Unaelewa vizuri. Anasema pia hilo ni jambo ambalo wameweza kuweza kulifikiria na linaweza kuweza kuwapa mafanikio makubwa zaidi au kuweza kuifanikisha klabu hiyo ya Yanga. Na anasema pia sababu nyingine ni kurudisha userious kwa wachezaji wa timu hiyo ambao wanajua akija kocha mpya kila mtu atapambana kuweza kutafuta nafasi, hali ambayo itarudisha ushindani wa namba. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kuwarudisha uwanjani mashabiki wao ambao wanaamini kuna mabadiliko makubwa, huku akisisitiza kwamba kocha anayekuja atakuwa na ubora wa kubadilisha upepo kwa haraka zaidi. Wachezaji siku zote wakisikia kuna kocha mpya amekuja, kila mtu utaona amebadilika, atataka kutafuta nafasi. Hii italeta ushindani, itasaidia timu sana. Lakini pia kuna mashabiki wetu ambao wapo baadhi wamekata tamaa, hawapaswi kuwa hivyo, na tunataka wajue bado tuko vitani na huo ndio ukweli. Wakiona kuna kocha mpya watarudisha nguvu ya kuja kuipa nguvu timu yao. Hiyo ndicho ambacho amekizungumza Senzo Masingiza kuhusiana na ujio wa kocha mpya na sababu za kumtaka kocha huyo kuweza kufika mapema zaidi kuweza kujiunga na kikosi chao. Jiunge kwa kusubscribe, bado taarifa ni nyingi za kuendelea kuweza kukufahamisha. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.